Wafanyabiashara wa Gikomba wanakadiria hasara kubwa baada ya moto kuteketeza vibanda katika sehemu kubwa ya kufanyia biashara katika soko hilo. Nyumba za makazi pia ziliteketea huku familia kadhaa zikisalia bila makao. Serikali inasema imewajengea wafanyabiashara hao sehemu nzuri, ama itawajengea wafanyabiashara hao sehemu nzuri ambapo watakuwa wakifanyia biashara zao ili kupunguza hasara wanazopata kila kunapotokea mikasa kama hiyo.
Moto huo ulianza mwendo wa saa 8 usiku wa kuamkia leo, wakati ambapo wafanyikazi walikuwa wamefunga biashara zao. Walioathirika zaidi ni wafanyibiashara wanaoishi katika soko hilo, kwani biashara zao na nyumba za makazi ziliteketea. Zimamoto walifika saa 3 baadaye na kuzima moto huo uliokuwa bado unateketeza vibanda, huku wafanyibiashara wakijaribu kuokoa mali yoyote ambayo wangeweza. Serikali imeutaja mkasa huu kama wa kusababishwa makusudi, huku ikiwakashifu waliohusika.
This was not an accident. This was a deliberate planned fire, and we would like the government to leave no stone unturned to make sure that the culprits are brought to book.
Japo mikasa hii imekuwa ikitajwa kuwa ya kusababishwa na sio ajali, hakuna washukiwa ambao wamewahi kutiwa mbaroni. Serikali imeahidi kujenga ukuta kuzingira soko hili katika kipindi cha miezi 3 na kuweka kamera za CCTV ili kuimarisha usalama sokoni.
With immediate effect, we are going to assemble them together and give each one of them 10,000 shillings so that they can be able to sort the small issues they may have.
Wafanyibiashara waliopoteza mali yao yote wanalaumu zimamoto wakisema wana mazoea ya kufika wamechelewa.
Na kuna makladi, kuna vitu most, kuna watu wenye wanauza mavitu zenye zina spread fire mbio mbaya. So unaona sasa ndio wanachangamka ati ndio wanataka sasa kuzimazima vitu zenye vitu zishaungua kila kitu.
Serikali inasema itatumia kati ya shilingi milioni 23 na 25 kuwasaidia waliopoteza makao kufuatia mkasa huo.